Ukiota ndoto inayohusiana na malaika, je, ndoto hii huwa inahusiana na kitu gani au inaashiria jambo gani kwenye maisha yako? Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiota ndoto lakini hawajui maana yake, hawajui inamaanisha nini au inaashiria kitu gani. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ndoto inayohusiana na malaika. Yamkini umemwona malaika ndotoni akija kukusaidia au akivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au ulikuwa kwenye wakati mgumu lakini malaika wa Mungu akawa ametokea ili aweze kusaidia. Je, ndoto hii huwa inaashiria jambo gani? Maana watu wengi unakuta anaota ndoto lakini hajui inamaanisha nini. Kipindi kilichopita tuliangalia asilimia kubwa ya ndoto ambazo mtu anaziota huwa zinakuwa zimebeba ujumbe, zinakuwa zimebeba maana. Tukasema hautakiwi kabisa kupuuzia ndoto, kwa sababu zipo ndoto ambazo zinatokana na shughuli, lakini zipo ndoto ambazo hazitokani kabisa na shughuli za kila siku ambazo mtu anazifanya. Kwa hiyo kwa siku leo tutakwenda kuangalia ndoto inayohusiana na malaika. Yamkini umemwona malaika anakutokea kwenye ndoto, anakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anakuvusha kwenye eneo fulani. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Kwa hiyo kabla tujaangalia tafsiri ya ndoto inayohusiana na malaika, kabla tujaangalia tafsiri hii ya ndoto, ningependa kukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado hauja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa somo hili, kuna jambo kubwa sana ambalo utajifunza na litakusaidia. Ukiota malaika au ukamwona malaika ndotoni akikusaidia au akikuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, akizungumza na wewe au akikuokoa, labda ulikuwa kwenye wakati mgumu ukaona malaika wa Mungu amekutokea akakusaidia. Sasa je, ndoto hii huwa inaashiria jambo gani? Ndoto inayohusu malaika, ndoto hii huwa inaashiria ujio wa Mungu. Pia ndoto hii huwa inaonyesha kuwa kweli maombi yako yamejibiwa. Ukiona ndoto inayohusiana na malaika, malaika anakutokea, anazungumza na wewe, au malaika anakutokea, anakuokoa. Ndoto hii inayohusiana na malaika, asilimia kubwa inaashiria ujio wa Mungu. Pia inaonyesha kuwa kweli maombi yako yamejibiwa. Yamkini labda ulikuwa kwenye kuomba, unaomba sana, katika kuomba kwako ukaona malaika wa Mungu amekutokea kwenye ndoto. Kwa hiyo ndoto hii huwa inaashiria pia maombi yako yameshajibiwa. Mungu ameshakujibu maombi yako ambayo ulikuwa unaomba. Kwa hiyo ukiona ndoto inayohusiana na malaika, ndoto hiyo inaashiria Mungu, ujio wa Mungu kwenye maisha yako, au pia inaonyesha kuwa kweli maombi yako yamejibiwa. Ndoto hii inaonyesha kweli maombi yako yamejibiwa. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utaona Danieli pia malaika alimtokea baada ya Danieli kufunga kwa siku 21, majuma matatu. Malaika wa Mungu Gabrieli akamtokea akamwambia, mtu wa Mungu upendwaye na Mungu, mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, Mungu ambaye anakupenda. Tangu siku ya kwanza tulivyoamua, ulivyotia nia yako ya kufunga, Mungu alishajibu maombi yako. Umeona? Kwa ndoto inayohusiana na malaika, ndoto hiyo inaonyesha ujio wa Mungu, lakini pia ndoto hiyo inaashiria kuwa maombi yako yameshajibiwa. Ndoto hiyo inaonyesha pia kuwa kweli maombi yako yamejibiwa. Inaonyesha kweli maombi yako yamejibiwa. Sasa baada ya kuota ndoto hii, unatakiwa ufanyaje? Kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa kukifanya, tafakari hiyo ndoto ukiomba angalau kwa saa zima kuwa kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yako. Baada ya kuota ndoto hii, unatakiwa tafakari kwa saa zima ukimwomba Mungu kusudi lake atimize kusudi lake kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, naomba timiza kusudi lako kwenye maisha yangu. Mungu, mapenzi yako yatimie kwenye maisha yangu, kusudi lako litimie kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Mungu, utafakari, ukiomba tafakari ndoto hiyo, ukiomba angalau kwa saa zima kuwa kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yako. Lakini pia katika maombi haya wakati tunaomba, unaweza ukasimama na kitabu cha Zaburi 34 Na mstari wa kwanza na kuendelea. Kitabu cha Zaburi 34 na mstari wa kwanza na kuendelea. Wakati unatafakari huku ukiwa unamwomba Mungu atimize kusudi lake kwenye maisha yako, unaweza kuwa unasoma kitabu hichi cha Zaburi 34 mstari wa kwanza na kuendelea. Imeandikwa, nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Maskini huyo aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Umeona, unaweza wakati ukiwa unamwomba Mungu unatafakari, unaweza ukawa unasoma hii kitabu cha Zaburi 34, unaambia nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Unaambia Mungu na kuomba, unamuhimidi Bwana, unamtukuza Bwana, lakini pia unakuwa unamwomba Mungu atimize mapenzi yake. Unaambia Mungu, nakuomba mapenzi yako yatimie kwenye maisha yangu, na kuomba mapenzi yako yatimie kwenye huduma yangu, na kuomba mapenzi yako yatimie kwenye taifa, na kuomba unamuhimidi Bwana. Wakati ukiota ndoto hii ukamwona malaika ndotoni amekuijia, muhimidi Bwana, mwambie Bwana atimize mapenzi yake, atimize ile kusudi lake kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, nakuomba Bwana timiza. Neno la Mungu lasema kwenye Yeremia 33 na mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Mwambie Mungu timiza mapenzi yako. Unapomwita Mungu, Mungu anakuitikia, Mungu anasikia maombi yako, na Mungu atatimiza mapenzi yake kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiota ndoto ambayo inahusiana na malaika, unatakiwa umuhimidi Bwana, pata muda wa kumtukuza Bwana. Ukimwambia Mungu, naomba mapenzi yako yatimie, hata kwa lisali moja unaomba, unaambia Mungu, naomba mapenzi yako yatimie kwenye maisha yangu, naomba mapenzi yako yatimie kwenye huduma yangu, mapenzi yako yatimie kwenye familia yangu, mapenzi yako yatimie kwenye kazi yangu. Unamwambia, unaomba kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, unafanya hivyo. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatuma kila siku. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa.